Karibu tena katika darasa la urembo asilia. Tupo hapa kuelekezana vitu vizuri ambavyo vinaweza vikatusaidia kutufanya tuwe warembo lakini tusipate madhara. Ndiyo target na lengo la kuanzisha chaneli na makala hizi hapa. Tuelekezane vitu ambavyo ni vya asili ambavyo vitusaidia tuwe warembo lakini bila kupata madhara. Hii kwa nini? Kwa sababu sasa hivi matumizi ya vitu vya kemikali vimekuwa yakiongezeka kila siku, na kadri matumizi ya vitu hivi vinavyoongezeka ndipo magonjwa kwa upande wa mabinti kina mama yanavyoongezeka. Sasa hivi kansa ya matiti kila kona utasikia kidogo ana kansa ya matiti, saratani ya matiti kidogo ana saratani ya shingo ya kizazi, si ana saratani sijui ya ukeni, vitu vya namna hiyo. Kwa nini vinakuja? Kwa sababu tu ni kutokana na matumizi makubwa ya vitu vya kemikali, na hatuwezi tukasema watu wasio warembo, hapana. Yani hamna binti ambaye atakusikiliza, sababu lazima mwanamke anapenda kupendeza, kuvutia, kuwa na mvuto na muonekano ambao hata akitembea watu watasema wow. Hivyo ndivyo binti anavyopenda awe. Lakini zipo njia za asili pia ambazo utazitumia bila kuwa na madhara yoyote. Leo tunazungumzia kuongeza shepu kiasili kabisa kwa wale ambao ni wavivu wa mazoezi. Kwanza inawezekana au haiwezekani? Sasa ukiingia humo mitandaoni humo utakutana na vitu vingi sana vinavyohusiana na shape shape. Huyu atakuelekeza sijui tumia vitu fulani utapata shape, huyu sijui paka mafuta haya na haya. Mwisho wa siku sasa tunaanza kuelekezana vitu ambavyo ni sumu. Unatumia leo, baada ya miaka 3 utaanza kusikia tako ngozi zinaanza kuharibika, mara umepata mavidonda sehemu hiyo, au kidogo kansa. Sasa ili kuepuka haya, mimi siku zote nasema tu kwamba shepu ambayo haina madhara ni kwa kutumia vyakula tiba pamoja na mazoezi. Vyakula yani diet, mpangilio maalumu ambao utakusaidia wewe kuweza kugeni mwili wako na kutengeneza shepu nzuri. Maana mwingine ukimtajia diet anahisi ni kujinyima kula. No, diet sio kujinyima kula. Diet ni kupangilia vyakula, kwamba kama wewe umezoea kila siku asubuhi ukiamka umevamia kwenye vitumbua, umevamia kwenye machapati, mafuta mengi, hasa unabadilishiwa kwamba ukiamka asubuhi sasa kwanza pata kitu fulani, baada ya kupata kitu hiki chukua kitu fulani, baada ya hapa ndio sasa nenda katika hayo mavitu yako, ili mradi maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo leo nakuletea juisi. Juisi hii hapa itakusaidia kwa wewe ambaye unapenda kuongeza shape yako ionekane iwe vizuri kidogo. Na tukizungumza shepu kuna mawili hapa. Shepu kuna kuondoa tumbo, kwamba tumbo liwe vizuri, na tumbo linapokuwa vizuri hata kule nyuma kuna binuka vizuri. Yaani ukiwa na tumbo kubwa mbele, yani nyuma hata kama ukiwa na kalio kubwa, yani bado hiyo shape inakuwa ni shapeless, yani haieleweki, kwa maana mbele hujulikani wapi, nyuma hujulikani wapi. Lakini shape nzuri naye kiuno kiwe chembamba pale, yani hata kishikika hivi inakuwa wow. Sasa leo naelekeza kuongeza shape kupitia juisi, alafu tutakuja kuelezea kuondoa tumbo sasa, ili mradi hata kama ka shape kametengenezeka, basi kule mbele kusiwe na kitu ambacho kikaharibu. Na katika juisi hii hapa nakuelekeza kwa kutumia tunda linaitwa parachichi. Inawezekana ni tunda la kawaida tu lipo katika mazingira yako, lakini nenda kafanya tafiti katika mikoa ambayo ni wazalishaji wakubwa wa parachichi, jamii zao zipoje, utakuja kunipatia jibu. Nenda kawaangalie watu wa Mbeya. Mbeya ni mkoa. Watu wa Mbeya mkoa ule ambao zile wilaya ambazo zinalima sana maparachichi wanazaliwa watu wa namna gani? Tushangae, katoto kana miaka 10 lakini hilo tako unaweza kusema de, huyu ni mtu mzima au inakuwaje? Ni kwa nini? Ni kutokana na virutubisho ambavyo wazazi wao walivipata kupitia matunda haya ya parachichi, na wao wakazaliwa wakayakuta wakayala, basi wanatengeneza kizazi ambacho kina mashepu makubwa ya namna hiyo. Sasa parachichi ni tunda, lakini unapoliandaa tunda hili linaweza kukuletea faida hii. Jinsi ya kuiandaa ni rahisi tu. Unachukua yale maparachichi yako ambayo yameiva, unayasaga, unapata juisi yake. Pata hata jagi moja la juisi hii hapa, alafu ihifadhi katika friji yako, au kama hauna friji hifadhi tu sehemu yoyote.
Lakini ukifika sasa zile nyakati za asubuhi, mara baada ya kupiga chai pale, ukimaliza kunywa chai, chukua maziwa fresh haya yanafahamika. Chukua maziwa fresh, jaza katika glasi ifike nusu. Alafu chukua parachichi, jazilizia mle hadi glasi ijae. Kwa hiyo utapata glasi moja ambayo ina mchanganyiko wa parachichi na maziwa fresh. Sasa baada ya kumix vitu hivyo viwili ili kupata ladha ya utamu, kwa sababu parachichi halina utamu, sio kama ndizi, na maziwa fresh hayana ladha ya utamu, yapo kawaida. Sasa unaweza ukamix mule na vijiko viwili vya asali, asali vijiko viwili una mix mule unapata ladha ya utamu. Sasa hiyo juisi baba ni hatari sana kwa ajili ya kuongeza shape. Kwa wewe ambaye unapenda kujenga shape yako vizuri, huko nyuma kubinuke ukae sawa, hebu tumia hii hapa. Kila asubuhi mara baada ya kupiga chai, kunywa glasi moja ya kitu hiko hapo, alafu usiku mara baada ya kupata chakula, piga glasi nyingine ya juisi hii hapa. Then unakuwa unatumia hiyo, yani iwe ndio kiwe kinywaji chako au juisi yako kwa kila siku unafanya hivyo, unatumia. Utaanza kuona mabadiliko sio tu ya shape lakini kiafya nzima. Kitu hiko hapo kina faida kubwa kwa ajili ya kujenga afya yako, kunyanyua zile nyama ambazo zimelalala. Mwisho wa siku unaweza ukatengeneza shape nzuri kabisa ambayo itakufanya uwe na muonekano mzuri. Lakini shape ni mazoezi. Unapoelekezwa kinywaji lazima mazoezi yawepo. Kwa hiyo mvivu bwana, kiukweli kupata shape kubwa kwako inawezekana ikawa ni mtihani. Na wavivu siku zote ndio wanaoathirika na makemikali. Yaani akianza kuwaza hivi mazoezi, mimi sina muda wa mazoezi, si watu nikameze mamidonge huko, baada ya siku mbili tako limekuwa sawa, nenda kameze. Lakini ukimeza hayo midonge, baada ya miaka 5 utaenda kutoa si chini ya milioni 11 kutibu saratani. Si chini ya milioni 11 kutibu saratani. Wakati hiyo vidonge umenunua kwa shilingi 51,000 au 100,000 au elfu arobaini na ngapi. Lakini kwa nini sasa ungetumia parachichi? Parachichi shilingi 500. Maziwa fresh shilingi 500. Kwa hiyo bajeti yako wewe kwa siku ni shilingi 2,000 tu. 1,000 unatumia asubuhi, 1,000 unatumia jioni. Sasa kuna ugumu gani hapo? Unaenda kutoa 100,000 alafu baada ya miaka 5 unaenda kutengeneza deni la milioni 11 kwa sababu kansa kuitibu sio rahisi. Sio rahisi kama unavyofikiria. Kuna watu wanahangaika sana, wanateseka. Inafika hatua matako yanaanza kuoza, raha ya shape yote haipo tena, ujana nao ndio hivyo unakimbia, kwa unabakia kujuta, kujuta, kujuta. Kwa nini tufike huko? Tupende kutumia vitu vya asili. Darasa la afya ya uzazi, la mazoezi, la urembo asilia yapo kupitia WhatsApp kwa namba hizo hapo ambazo zipo unaziona. Njoo WhatsApp utaelekezwa diet nzuri, kwa maana ya mpangilio mzuri wa kuongeza shepu, kuondoa tumbo, kupunguza uzito. Maana ukiwa bonge sana naye ni kero. Kila nguo inakuwa haikufiti, itabidi uvae yale maguo makubwa kama makapu kwa sababu mwili wako ni mkubwa. Kwa hiyo kama unapenda kuondoa pia uzito mkubwa, kupunguza unene, kuwa vizuri, darasa hilo lipo kwa njia ya WhatsApp. Na darasa la WhatsApp kuna kulipia. Nikwambie kabisa ili ukija usije ukashangaa, hey, dokta sasa imekuwaje? Kuna kulipia. Ada ni shilingi 15,000 na ada hiyo unapata huduma zote zinazohusiana na urembo kwa mwezi mzima. Na sije ukaniambia kusema kubwa. Mwezi mzima huduma zote zinazohusu urembo unazipata. Iwe ni nywele, ngozi, shepu, tumbo, sijui mwili umekuwaje, njoo utaelekezwa, lakini kwa vitu ambavyo havina sumu ndani yake. Asanteni sana, niwatakie siku njema, na kubwa zaidi usisahau kusubscribe katika chaneli hii hapa ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu.